To control. Fancies his chances. Oh, brilliant goal! A brilliant goal!
Dibashi TV siku ya leo tumeweza kukuletea stori za michezo na kubwa zaidi ni kuhusiana na swala la usajili na tetesi za usajili ambazo zinaendelea katika nchi mbalimbali na katika ligi mbalimbali za hapa duniani, lengo kubwa likiwa ni kuimarisha timu zao. Matajiri wa Ufaransa wa klabu ya Paris Saint-Germain wapo mbioni kuzungumza na Barcelona kuhusiana na uhamisho wa paundi milioni 196 kwa Neymar. PSG wapo tayari kumpa Neymar paundi milioni 45 za kukubali tu kujiunga nao na mshahara wake utakuwa ni paundi 596,000 kwa wiki baada ya makato ya kodi na mkataba wa miaka 5. Gazeti la Daily Mail limeweza kuandika habari hiyo. Lakini pia Barcelona wanapanga kuzungumza na Monaco kuhusu kumsajili Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 18. Barca wanatarajia kupata fedha za kutosha kumsajili Mbappe baada ya kumuuza Neymar. Gazeti la Daily Mail limeweza kuandika habari hiyo. Lakini pia tetesi nyingine inahusu klabu ya Chelsea. Chelsea wanataka paundi milioni 44 kutoka kwa Atletico Madrid kwa ajili ya kumsajili Diego Costa mwenye umri wa miaka 28 baada ya kukamilisha usajili wa Alvaro Morata mwenye umri wa miaka 24 kutoka Real Madrid. Gazeti la Independent limeweza kuandika habari hiyo. Tetesi nyingine kwamba rais wa Atletico Madrid Enrique Cerezo amesema hakuna uhakika thabiti iwapo Diego Costa atakwenda Atletico Madrid. Gazeti la Mila limeweza kuandika habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema kwamba Chelsea, Tottenham Hotspur na Manchester United huenda zikaingia katika mapambano ya kumgombania kiungo wa Everton Ross Barkley mwenye umri wa miaka 23. Gazeti la Times limeweza kuandika habari hiyo. Tetesi nyingine ni Liverpool wapo tayari kutoa paundi milioni 70 kumsajili kiungo wa RB Leipzig Naby Keita mwenye umri wa miaka 22 baada ya dau la paundi milioni 66 kukataliwa. Gazeti la Mirror limeweza kuandika habari hiyo. Lakini tetesi nyingine kwamba West Ham United wanakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Javier Hernandez Chicharito mwenye umri wa miaka 29 kutoka Bayer Leverkusen. Gazeti la Sky Sport limeweza kuandika habari hiyo. Lakini stori nyingi, tetesi nyingine kwamba Arsenal wameambiwa na West Ham United kuwa watalazimika kutoa paundi milioni 20 ikiwa wanamtaka kiungo Jack Wilshere mwenye umri wa miaka 25. Gazeti la Daily Star limeweza kuandika stori hiyo. Paris Saint-Germain wamemtuma mkurugenzi wao wa michezo kwenda London kujaribu kumshawishi Alex Sanchez mwenye umri wa miaka 28 ambaye pia anasakwa na Manchester City. Gazeti la The Sun limeweza kuandika habari hiyo. Lakini pia Everton wamepata matumaini zaidi ya kumsajili mshambuliaji wa Arsenal Olivier Giroud mwenye umri wa miaka 23. Gazeti la The Telegraph limeweza kuandika habari hiyo. Kiungo wa Arsenal Mohamed Elneny amekataa kuhamia Leicester City waliokuwa tayari kutoa paundi milioni 10 kwa ajili ya kumsajili. Gazeti la The Sun limeweza kuandika stori hiyo. Tetesi nyingine ya usajili, Manchester City wanakaribia kumsajili beki wa Real Madrid Danilo mwenye umri wa miaka 26 kwa paundi milioni 26.5. Gazeti la Guardian limeweza kuandika stori hiyo. Tetesi nyingine kwamba Manchester City wanakaribia kukamilisha usajili wa beki Benjamin Mendy mwenye umri wa miaka 23 kutoka Monaco. Gazeti la Times limeweza kuandika tetesi hiyo. Tetesi nyingine kwamba Manchester United wanahusishwa na kutaka kumsajili kiungo wa Paris Saint-Germain Marco Verratti mwenye umri wa miaka 24 baada ya mchezaji huyo kumfanya Mino Raiola kuwa wakala wake mpya. The Sun imeweza kutuhabarisha tetesi hiyo. Na habari nyingine ni kwamba Manchester United na Chelsea zilitazama uwezekano wa kumsajili Neymar, lakini timu hizo mbili zilikatishwa tamaa na bei ya paundi milioni 196 ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kutoka nchi ya Brazil. Gazeti la Independent limeweza kuandika habari hiyo.
Lakini stori nyingine kwamba ni inayohusu klabu ya Inter Milan. Inter Milan wameambiwa na Manchester United lazima wamjumuishe Anthony Martial mwenye umri wa miaka 21 katika mkataba wowote utakaohusu uhamisho wa Ivan Perisic mwenye umri wa miaka 28. Gazeti la Independent limeweza kuandika habari hiyo. Tetesi nyingine ya usajili ambayo tunakamilisha nayo kupitia Dibash TV siku ya hapa leo ni kuihusu klabu ya AC Milan. AC Milan wamesema kiungo mshambuliaji wao Suso mwenye umri wa miaka 23 anayenyatiwa na Tottenham hauzwi. Hizo ndo tetesi za usajili ambazo zimezidi kutenda katika mitandao mingi ya kijamii, huku vilabu mbalimbali barani Ulaya pamoja na duniani kote vikizidi kuimarisha vikosi vyao ambavyo vipo katika maandalizi ya msimu ujao ambao karibia unaanza. Kama umekosa story yoyote au tetesi yoyote ya usajili, basi usikose kusubscribe YouTube at Dibash TV, lakini Instagram tunapatikana kama Dibash TV, lakini Facebook page yetu Team Dibashi. Usikose kusubscribe Dibash TV.